Ruto hakushinda zaidi ya asilimia 50. Wakati bara la Afrika lenye chaguzi nyingi zenye sarakasi likiwa darasani kujifunza maana ya chaguzi huru kutoka nchini Kenya, huko mambo yanazidi kuchemka. Mahakama ya juu zaidi nchini Kenya imeambiwa na wakili James Orengo aliyemtetea Raila Odinga kutoka muungano wa Azimio kwamba rais mteule William Ruto hakupata ushindi wa asilimia zaidi ya 50. Wakili Orengo alitoa madai hayo huku akiwasilisha kwenye mahakama hiyo kile kinachoitwa stakabadhi za ushahidi ambazo alidai zilikuwa zimejaa utata. Hata hivyo, Jaji Mkuu Martha Koome na wenzake walijizuia kutoa hukumu katika kesi hiyo, zaidi ya kuiagiza tume ya uchaguzi IEBC kufungua mlango wa kumruhusu mlalamikaji Raila Odinga na jopo lake kuhakikisha upya makosa ya kura kwenye baadhi ya maeneo. Vituo vitakavyohesabiwa kura upya ni pamoja na shule ya msingi Nandi Hills na Senendeti huko Nandi, Belguti Kapsuza na shule ya msingi ya Chepkutum katika kaunti ya Kericho. Vingine ni Jomvi, Mikindani na Wizara ya Maji katika kaunti ya Mombasa, shule ya msingi ya Mvita na Majengo katika kaunti ya Mombasa, Tindereti Komno katika kaunti ya Nandi, Jarok, Gathanji na shule ya msingi ya Kihoi katika kaunti ya Nyandarua. Uamuzi huu wa mahakama ni kama uliahirisha tatizo lililozaniwa kwenye uchaguzi wa Kenya, lakini kwa upande mwingine lilipoza presha za watu wengi ambao walikuwa wakifuatilia kesi hiyo na kujiuliza itakuwaje. Hata hivyo, Waswahili husema usiku wa deni huwa haukawii kucha. Alhamisi ya kurejesha mahakamani majibu ya matokeo katika vituo na mitambo ya kuhesabu kura imejongea haraka. Presha inapanda, presha inashuka. Mahakama hiyo ya juu itakapoketi kutizama mambo kadhaa ya msingi kabla ya kusema Ruto ni mshindi halali au la. Mambo ambayo jicho la majaji linayatazama na kuchimba ukweli wake ni haya: iwapo teknolojia iliyotumiwa katika uchaguzi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ilifikia viwango vya ubora. Iwapo kulikuwa na tofauti kati ya fomu ya 34A zilizopakuliwa katika tovuti ya IEBC, zilizowasilishwa kwa Kituo cha Taifa cha Kujumuisha Kura na zilizopewa mawakala katika vituo vya kupiga kura. Iwapo kuahirishwa kwa chaguzi za ugavana katika kaunti ya Kakamega na Mombasa na maeneo bunge manne pamoja na wadi mbili kulikuwa ni kubana idadi ya wapiga kura waliojitokeza kupiga kura na kuathiri uchaguzi wa urais. Iwapo kulikuwa na tofauti isiyoeleweka kati ya kura za urais na za nyadhifa nyingine. Iwapo IEBC ilifanya uthibitisho ujumlishaji kwa mujibu wa sheria. Iwapo rais mteule William Ruto alipata zaidi ya asilimia 50 ya kura zote zilizopigwa kwa mujibu wa katiba ili kutangazwa mshindi. Iwapo kulikuwa na kasoro katika idadi ya kura, hivyo kuathiri matokeo ya mwisho ya uchaguzi. Mambo haya yote kwa mujibu wa taarifa za kimahakama yamepangiwa kuanza kuchekechwa Alhamisi ya Septemba mosi kuanzia saa 8 mchana. Kipi kinaweza kutokea kwenye uamuzi wa mahakama? Mitazamo ya wengi imegawanyika. Wapo wanaosema Odinga atashinda kesi na wengine kumpa Ruto haki ya kutawazwa bingwa wa uchaguzi wa mwaka 2022 nchini Kenya na hivyo kumfanya awe rais halali wa nchi hiyo. Wakati hayo yakionekana katika sura hiyo, kuna wengine wanaona hakuna nafuu katika pande zote mbili kupata au kukosa ushindi utakaowafanya Wakenya kuendelea kuwa wamoja. Mtazamo huu unatokana na kile kinachoitwa upishani mdogo wa kura kati ya Ruto kutoka muungano wa Kenya Kwanza na Raila Odinga. Ikumbukwe kuwa Ruto alitangazwa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kuwa mshindi kwa kupata asilimia 50.49 na kumpita Raila Odinga aliyevuna kura asilimia 48.85. Wengi wanasema ni vigumu kulifanya taifa kuwa moja kwa kuiaminisha mioyo ya asilimia 50 au 48 ya wapiga kura. Hata hivyo, dua za Wakenya wengi ni amani itawale, kwani hawako tayari kuyarejea machafuko yaliyoleta maafa katika uchaguzi wa mwaka 2007. Kwa kuhitimisha makala haya, hili la amani linaweza kuwa chaguo jema, kwani linaijenga Kenya isiyokufa hadi kiama kuliko watu wa vyama vya siasa ambavyo leo vinaweza kuwepo na kesho vikapotelea mbali. Makala haya yameandikwa na Richard Manyota na kusomwa nami Alison Shetui. Instagram Sheti Simulizi.
Moja kati ya air fresh ambayo inafanya poa sana duniani ni Poppy, lakini kwa huku kwetu Afrika imekuwa ndiyo air fresh watu wengi wanaiogopa sana kuitumia ama kuinunua, na hii ni kwa sababu kwenye maduka kumekuwa na Poppy nyingi sana ambazo sio original, yani watu wametoa kopi na kupoteza kabisa kiwango cha uzuri wa Poppy. Yani unaponunua ile feki, ndani ya muda mchache unakuta harufu imepotea, lakini pia haina ile harufu ya Poppy yenyewe ambayo inazalishwa ni original. Lakini haimaanishi kwamba Poppy original hakuna. Hapana, Poppy original zipo, lakini ni je, utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Karibu sana, kwa sababu leo nataka nikwambie kwamba Poppy original zipo na zinapatikana Afrika nzima, hata Tanzania pia Poppy original zipo, lakini utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Kwanza, unaposhika box la Poppy original utaona lazima kuna sehemu imeandikwa DX, kwamba hiyo ndo kampuni ambayo inatengeneza Poppy. Lile box la Poppy ambayo sio original hakuna sehemu yoyote ambayo unaona kumeandikwa DX. Lakini pia unaposhika Poppy ambayo ni original, lile box lake juu hawajaweka nailoni yoyote ile. Poppy ambayo sio original utaona kwenye box pale wamekuwekea nailoni. Hiko ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu. Lakini pia ndani ukiingia pale ambapo unaitoa Poppy, Poppy original ukiitoa kwenye kifuniko chake juu utaona pale imeandikwa DX. Lakini Poppy ambayo sio original kwenye kifuniko chake utaona hawajaandika kitu chochote kile. Bado naendelea kukuambia ile Poppy ambayo ni original kwenye kifuniko utaona kuna upapi umepita pale wa gold. Utaona katika Poppy ambayo ni original ule upapi ni mdogo sana, lakini katika Poppy ambayo ni feki wameweka ule upapi ni mkubwa sana. Lakini pia pale ambapo umeshika Poppy original, wewe itikise, itatengeneza mapovu, lakini yale mapovu ndani ya dakika moja ama sekunde 30 utakuta povu lote limepotea. Poppy ambayo sio original, tikisa lile povu itakaa hata kwa dakika 15 halijapotea, ujue hiyo Poppy sio Poppy original. Lakini kama bado unataka kuendelea kujiridhisha, chukua Poppy original kwenye chupa yake, angalia chini, utaona kuna lebo ya moto, lakini pia utaona kuna expire date. Lakini ukishika Poppy ambayo sio original utaona hamna kitu chochote kile. Kama wewe ni mpenzi wa Poppy na muda mrefu sana ulikuwa ukitamani kurudi katika Poppy, basi naomba nikwambia kwamba Poppy bado ipo na imerudi kwa kasi kubwa sana. Tena Tanzania inapatikana original, zipo za kutosha.